Selous TV, tupo pamoja.
Si, mimi mojawapo nili nani vile ndio ninavyosema ujinga ndio ulio nikanikuta, ndio nikamwoza mtoto huyo kwa 30,000. Nasema wazazi wenzangu waache ujinga ambaye niliofanya mimi, waendelee kuendeleza wanafunzi ili watoto waendelee na masomo.
Na sisi ndio katukuta ujinga kama ule wa kufanya yale, lakini kufikia mpaka sasa hivi kiukweli tumejikuta sisi ni wajinga. Mimi na mume wangu yani ni wajinga mno. Naiomba serikali iweze kutusamehe hili, kwa sababu hatukujua kama litafikia mambo hali kama hii. Tulijua kama jambo tu ni la kawaida.
Sisi kwa upande wetu kama serikali ya wilaya, ziko hatua ambazo tumeweza kuchukua. Ukiacha hiyo ya kufanikisha hiyo operation, lakini hatua muhimu zaidi ni ulinzi wa mtoto wa kike. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akipigania sana hili eneo, viongozi wote wakuu wamekuwa wakipigania sana hili eneo. Na kwa Tunduru tumepata bahati, tuna viongozi mbalimbali kuanzia chama na serikali. Wabunge wetu wanapigania sana watoto waweze kurudi shuleni. Madiwani wangu wanapigania sana watoto waweze kurudi shuleni. Na hata viongozi wenzangu wa chama naona baadhi yao hapa wako hapa kwa sababu wanapigania sana tuhakikishe watoto wa kike wa Tunduru wanaweza kulelewa. Kwa hiyo hatua kubwa ambayo tumechukua hivi sasa, kwanza ni kumuondoa huyu binti hapa na kumpeleka Dar es Salaam, lakini pia hatua ya pili ambayo tunachukua, huyu binti hatajiunga na shule ambayo alikuwa amepangiwa kidato cha tano. Badala yake tutamtafutia shule nyingine kabisa kwa ajili ya kwenda kujiunga kidato cha tano HGL ili aweze kufanya kidato cha tano na cha sita. Kwa hiyo tumeweza kuchukua hizo hatua katika kumsaidia huyu binti kwa niaba ya serikali, lakini pia kuhakikisha kwamba anapata mustakabali mzuri. Swala la watuhumiwa wote ambao walihusika kumuoza yule binti mwanafunzi, utaratibu wa kisheria unaendelea, ni mchakato. Mambo ya namna hii yanapotokea lazima wanasheria wakae na ni ofisi mbalimbali, na sisi hapa hatuna ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, iko aidha makao makuu ya mkoa ama maeneo mengine ambako huko faili linaendelea na taratibu zake. Likishakamilika wao ndio watarejesha na kutoa maelekezo hatua zipi zinafanyika, nani anashtakiwa na anashtakiwa kwa makosa yapi.
Mwamko ni mdogo sana kwa wazazi wetu, na hii tabia ya kuozeshwa wakiwa watoto wadogo, tena afadhali huyu amekuwa mkubwa, amemaliza kidato cha nne, alikuwa anaenda kidato cha tano, lakini wapo aliyemaliza darasa la saba ni wengi ambao wako vijijini hawajaenda kidato cha kwanza kwa tabia hizi hizi za kuozeshana kienyeji. Na bahati mbaya zaidi ambacho tunatakiwa tufanyie kazi kubwa, viongozi wa serikali ya vijiji nao wanashiriki kwa namna moja au nyingine kwenye jambo hili, kwa sababu likitokea gogoro la namna ile ya mimba wanamalizana kienyeji. Mzazi anaitwa ofisini pamoja na mtuhumiwa na mtoto, wanakubaliana, wakishatoa ile ukipewa pesa, mchezo unakuwa umefanya nini? Umeisha. Kwa hiyo watoto wengi wanaendelea kuoana bila sababu, kwa sababu ya umaskini wetu unaosababisha wazazi wetu waendelee kuwaozesha watoto.
Selous TV, tupo pamoja.